Pekee nizungumzie manispaa ya Sumbawanga. Manispaa ya Sumbawanga tunayo mabanda mazuri ambayo yana wajasiriamali wa kila aina, na ukipita hapa unaweza ukajifunza mambo mengi, mfano mambo ya kilimo, ufugaji wa samaki, lakini pia ubunifu. Kwa mfano umeona majiko, umeona vipando na mazao yote ambayo yanapatikana mkoa wa Rukwa yanaweza yakapatikana hapa. Lakini kipekee hapa pembeni zangu kuna jiko ambalo wanasema ni bustani jiko, ambalo kimsingi hata wewe mwandishi wa habari ukiwa nalo nyumbani unaweza ukawa na eneo dogo, lakini ukapata mazao ya kila aina. Kumbuke waandishi wa habari, sisi mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaangukia kwenye udumavu. Sasa ili tuondokane na udumavu, ni lazima tukawaelimisha wananchi walau wakawa na haya majiko banifu ambayo tunaita ni majiko bustani jiko, ambalo linapatikana kila kitu. Yawezekana dunia hii tumeiharibu kwa sababu ya kukosa vyakula vya asili, lakini kwa sababu wataalamu wapo wamesomea kila fani, wanaweza wakatengeneza na tukaondokana na udumavu. Na changamoto za udumavu, waandishi wa habari, kama mnavyojua, wataalamu wanasema udumavu unaanzia miaka 0, kwa maana mimba inapotungwa mpaka ile miaka 2 ya mtoto. Ukishamwachia mtoto hapo tayari, hata ungemletea chakula gunia hawezi akaperform na akawa na ule mwili ambao unahitajika. Lakini kimsingi wataalamu wanasema yule mtoto hafundishiki. Kwa kimsingi tunaweza tukawa kwenye lile grupu la watu ambao tunawapeleka watoto shule, lakini kumbe mwarobaini wake ilikuwa ni sekta ya kilimo, ambako huko kuna maafisa ugani, kuna watu wanaitwa maafisa lishe, wakatusaidia ili kuondokana na janga ambalo tuko nalo ndani ya mkoa wa Rukwa. Mwisho, wito wangu niombe sasa wataalamu wetu watoke sasa kwenye ofisi zao waende huko vijijini. Mama Samia amepanga utaratibu mzuri, kuna siku ya lishe ya kijiji, lakini pia kuna wiki ya wakulima ambayo kila mmoja anaweza akaipanga ili waende wakafundishe. Lakini wale maafisa lishe na wao wakaende ile nani lishe ya siku ya lishe kijijini, waende kule wakawaelimisha watu wetu ili waone nini cha kufanya. Lakini na wananchi wetu wakipata nafasi wapite watembelee maeneo haya ili wajifunze, na wakitoka hapa wanaweza wakawa na jambo.